Kwanza kabisa ningependa kushukuru wewe ambaye umesubscribe katika channel yetu. Wewe ni mwanafamilia mwenzetu ambaye unaungana na sisi katika kujifunza katika masomo mbalimbali ambayo huwa tunayapost kila siku katika YouTube channel yetu. Lakini pia kama huwe ni mgeni au ni mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia masomo yetu haya katika YouTube channel yetu na bado haujasubscribe, naomba uweze kuchukua sekunde mbili uweze kusubscribe katika channel yetu, lakini onyesha upendo kwa kuweza kushare na marafiki zako na ndugu zako na majirani zako kwa kuwatumia linki ambayo inahusiana na channel yetu ya YouTube ya Lazaro Samuel. Na nikwambie kitu moja kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao huwa napenda sana kusoma hadithi na visa mbalimbali katika vitabu na mitandao ya kijamii. Huwa napenda sana zile story ambazo kuna watu wanaweza kusema story za kitoto hizi. Mimi sasa ni story ambazo huwa napenda sana kuweza kuzisoma kwa sababu naamini kuna ujumbe fulani ambao ni muhimu kuweza mimi kupata katika zile hadithi au visa ambavyo navikuta katika mitandao ya kijamii au katika vitabu. Na wiki katika pitapita zangu za kuweza kusoma hadithi, niliweza kukutana na hadithi moja ambayo iliweza kunivutia sana. Nikasema kwamba nichukue nafasi hii ili na wewe niweze kushirikisha uweze kujifunza kitu fulani ambacho kitabadilisha fikra zako. Story hii pia inaweza kubadilisha mienendo yako ya maisha kila siku katika jamii yako ambayo unaishi. Na hadithi hii ilikuwa inahusiana na vyura watatu. Vyura hao walikuwa wakiwa katika matembezi yao, lakini katika matembezi yao kwa bahati mbaya waliweza kupita katika sehemu ambayo ilikuwa ina shimo la kuwekea takataka, naweza kusema ni jalala. Kwa bahati mbaya kati ya wale vyura watatu, kuna vyura wawili ambao wao kwa bahati mbaya waliweza kudumbukia katika ile shimo la taka. Sasa katika jitihada zao za kuweza kuruka ili waweze kutoka katika lile shimo la taka, yule mwenzao ambaye hakuwa naye ameweza kudumbukia katika shimo la takataka, alikuwa akiweza kuangalia katika ile shimo, anaona ile shimo ni refu sana, kiasi kwamba ikabidi sasa aanze kuambia wenzake kwamba hili shimo ni refu sana na hamwezi mkatoka, kwa hiyo ni bora tu mgive up kurukaruka hivyo jinsi mnavyoruka na mkubali tu mfe katika hili shimo, kwa sababu mimi siwezi nikawaokoa na wala nyinyi naona kwamba hamwezi mkatoka katika hili shimo. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba yule chura aliyokuwa nje ya lile shimo alivyokuwa anazidi kuwatamkia wenzake waweze ku give up. Cha kushangaza zaidi ni kwamba kuna chura mmoja ambaye kadri alivyokuwa anaambiwa maneno ya kuweza ku give up, yeye alikuwa ni anaongeza kasi ya kuweza kuruka kutoka katika lile shimo. Lakini mwingine kadri alivyokuwa anasikiliza maneno ya yule chura mwingine aliyekuwa nje ya lile shimo, hari yake ya kuweza kupambana kutoka katika lile shimo ilikuwa inazidi kupungua. Na mwisho wa siku kitu ambacho kilisababisha ni kwamba ali give up kabisa na akaacha kabisa kuruka kujitahidi kutoka katika ile shimo. Lakini mwenzake kadri alivyokuwa anazidi kuambiwa ku give up, yeye kasi jinsi alivyokuwa anazidi kuongeza hari ya kuweza kutoka katika lile shimo la takataka, mwisho wa siku iliweza kumsaidia na akafanikiwa kutoka katika lile shimo la taka. Sasa huyu chura mwingine aliyekuwa nje ya ile shimo la taka akanashangaa, umeona. Lakini pia huyu mwingine aliyekuwa amebaki katika ile shimo la taka akapata tena hari nyingine ya kuweza kujitahidi kuruka kutoka katika ile shimo la taka baada ya kumuona mwenzake kwamba amefanikiwa kutoka katika ile shimo la taka. Kwa hiyo naye akaongeza hari, licha kwamba anasikia mwenzake kwamba anamwambia bwana huwezi ukatoka, huyu mwenzako amebahatisha, lakini yeye na yeye akawa na hari kwa sababu tayari ameshamuona mwenzake ametoka. Kwa akajitahidi akajitahidi na mwisho wa siku akafanikiwa kutoka katika ile shimo la taka. Lakini mwenzake akamwambia kwamba hivi, unajua mimi nashangaa sana, mbona nilivyokuwa nawaambia kwamba mgive up kuweza kujitahidi kutoka katika shimo la taka, mwenzako alikuwa na jitihada za kuweza kutoka tofauti na maneno ambayo anawaambia. Sasa huyu chura mwingine wa pili akamwambia uchura mwingine kwamba mwenzetu huyu ni kiziwi, kwa hiyo wewe ulivyokuwa unatuambia sisi tuweze kukata tamaa za kujitahidi kutoka katika shimo la taka, mwenzetu alikuwa anadhani kwamba ni kwamba unatutia moyo wa kututaka sisi tutoke katika ile shimo la taka. Yaani kwamba huyu chura alivyokuwa anaongea kwamba anawaambia kwamba wenzake wakate tamaa, huyu chura mwingine alikuwa anadhani kwamba anaambiwa mnaweza mkatoka, endelea kuruka hivyo hivyo. Ndio maana yeye alikuwa jinsi alivyokuwa anaambiwa kwamba kata tamaa, alikuwa anaongeza kasi ya kuweza kuruka na mwenzake alikuwa ni ana give up. Sasa katika hadithi hii fupi tunajifunza kitu gani? Au katika kisa hiki tunajifunza kitu gani katika maisha yetu ya uhalisia kabisa? Cha kwanza kabisa kitu ambacho tunajifunza ni kwamba midomo yetu au vinywa vyetu vinaweza vikajenga au vikabomoa maisha ya mtu mwingine kutokana na maneno ambayo tunayatamka. Yaani wewe kinywa chako kinaweza ikawa ni baraka au kinaweza ikawa ni kama laana katika maisha ya mtu mwingine. Fikiria tu chura chura, yeye pale maneno alikuwa anatamkia yalifanya chura mwingine kuweza kukata tamaa. Umeona? Yalifanya chura mwingine akaweza kukata tamaa. Lakini vile vile huyu chura mwingine ambaye alikuwa ni kiziwi, licha kwamba alikuwa anatamkia yale maneno, lakini yeye alikuwa anapata hamasa kwa sababu alizani kwamba alikuwa anahamasishwa kuweza kuongeza juhudi ambazo zingemsaidia kuweza kutoka katika nini, katika ile shimo. Ina maana tunajifunza kwamba maneno yetu yanaweza kawa ni hamasa na maneno yetu yanaweza kawa yakatengeneza kifo au yanaweza yakaua jambo fulani kwa mwenzetu. Umeona? Kwa sababu kuna watu ambao katika maisha yao maneno waliokuwa nayo wamesababisha wenzao wameweza kuacha biashara ambazo wanazifanya. Kuna watu kwa maneno waliokuwa nayo wameweza kufanya wenzao wameacha shughuli zao za kijasiriamali. Kuna watu kwa maneno waliokuwa nayo wameweza kufanya watu wameacha kazi ambazo walizokuwa wanazipenda. Kwa sababu kubwa, na sababu kubwa ni kwamba wale watu wanakuwa na maneno mabaya kwa sababu hawafikiri katika maneno ambayo wanataka kuyatamka kwa wenzao. Ni watu ambao wanaangalia tu upande fulani ambao ni wa kibinafsi, tofauti na kuangalia mtu fulani nikimwambia jambo fulani atalipokeaje. Mtu hawazi yale maneno nikiyatamka mwenzangu ataweza kuathirikaje. Unakuta mwenzako unamkatisha tamaa katika biashara, unakuta mwenzako unamkatisha tamaa katika shughuli zake za kijasiriamali, unakuta mwenzako unamkatisha tamaa katika kazi ambayo ameweza kuipata ya kuajiriwa. Lakini kutokana na maneno yako mabovu uliokuwa nayo, na mwisho wa siku unajitengenezea lawama kwa watu ambao wanakuzunguka. Unatambulika kwa jina ambalo ni baya kwa watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo jitahidi sana kutumia akili yako kuweza kuwaza jambo ambalo unataka kulisema au neno ambalo unataka kulisema kwa mwenzako. Kwa sababu ukiruhusu tu mdomo uweze kuongea badala ya akili kuweza kufikiri kitu ambacho unataka kukiongea, unaweza kuwa unaongea pumba nyingi sana, au unaweza kuwa unaongea vitu ambavyo ni sumu sana katika maisha ya watu wengine. Kwa hiyo jitahidi kutumia akili yako kufikiri katika jambo ambalo unataka kulisema kwa mwenzako. Lakini funzo lingine la pili ambalo tunajifunza katika kisa hiki ni kwamba tusi give up mapema sana katika vitu ambavyo tunavifanya. Kwa sababu nakwambia hivi, unaweza kuwa unajiuliza maswali kwamba hii point inaingia ingiaje hapa. Nikwambie kitu moja kwamba muda mwingine juhudi tulizokuwa nazo zinaweza zikawa ni suluhisho za watu wengine wavivu ambao wako nyuma yetu. Muda mwingine juhudi ambazo tunazionyesha zinaweza zikajenga imani kwa watu wengine ambao wanataka kugive up katika mambo ambayo wanafanya. Kwa hiyo hii, kama kuna kitu ambacho unakifanya, kifanye kwa moyo wako wote, kwa sababu haujui ni wangapi ambao wanakutazama au ni wangapi ambao wanajifunza kwa jambo ambalo unalifanya. Nikwambie kitu moja katika kisa hiki, ukiangalia wale vyura wawili waliokuwemo ndani ya lile shimo la taka, huyu mmoja naye, hao wote wange give up, ina maana hakuna hata mmoja ambaye angeweza kutoka. Lakini juhudi za huyu mwingine ambaye alikuwa ni kiziwi za kuweza kujitahidi kuweza kutoka ziliweza kumhamasisha mwingine aliyeko ndani pia kuona kwamba hili jambo linawezekana. Kwa hiyo hata katika maisha yetu kuna watu ambao pia wanaongeza juhudi baada ya kuona wewe umefanikiwa katika jambo fulani. Kuna watu ambao wanajenga imani ya kuweza kufanikiwa katika mambo yako kutokana na kuona wewe umefanikiwa katika jambo lako. Kwa usigive up kwa sababu mtu fulani anakuambia kwamba jambo lako sio sahihi, lakini pigana kwa sababu kuna watu ambao unaweza kuokoa katika jambo ambalo unalifanya. Lakini pia funzo lingine la tatu ambalo tunalipata katika kisa hiki ni kwamba lazima tuweze kuwa makini katika chaguzi ya marafiki tuliokuwa nao. Nikwambie kitu moja kwamba kuna watu ambao wanapenda sana wa kuona unaangamia katika jambo ambalo unalifanya. Kuna watu ambao wanatamaa ya mambo ambayo unafanya kiasi kwamba ukikosea jambo fulani wanataka lile jambo likuangamize kabisa kusudi wao wazidi kubaki, na inawezekana wapate sifa zaidi ya zile sifa ambazo ulikuwa unazipata wewe. Yaani kuna mtu kwamba anaona kwamba umeanzisha biashara. Sasa anaona huyu mtu ameanzisha biashara, au anaona rafiki yangu, anaona kwamba huyu rafiki yangu ameanzisha biashara, unaona anasifiwa kwamba na watu anafanya biashara vizuri, anasifiwa na watu kwamba ana juhudi, umeona? Ah, na mimi mbona sisifiwi? Mtu huyu anaweza kabaki na kinyongo cha namna ile kiasi kwamba siku akiona umepata changamoto kwenye ile biashara, aanza kwambia bwana rafiki yangu, hii biashara give up bwana, hii biashara sio chochote kwako, haiwezi kufanya ufanikiwe. Lakini lengo lake ni kwamba toka zamani alishaona kwamba unasifika kwa juhudi au unapata faida. Kwa hiyo kwa changamoto ambayo umepitia, atasisitiza kwamba ile changamoto ni ishara kwamba jambo ambalo unalifanya sio sahihi, lakini kumbe ni uongo. Kwa hiyo lazima tuweze kuangalia aina ya marafiki ambao watakuwa na sisi katika kila nyakati ambayo tunazipitia. Sio marafiki ambao watakuza changamoto ambazo tunazipitia, kwa sababu kuna marafiki ambao Wakiona umepitia changamoto fulani, watakuza changamoto ya lile jambo ambalo unalipitia. Na mwisho wa siku utashangaa kwamba unakwisha kabisa katika kufanikiwa katika lile jambo ambalo unapitia changamoto fulani. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na selection nzuri sana marafiki uliokuwa na marafiki ambao watakupa moyo. Hawa vyura wawili, kumbuka kwamba huyu rafiki yao alikuwa amebaki juu, alikuwa anakatisha tamaa kwamba hapa hamwezi, acheni bwana, hapa bora mkubali mfe. Sasa huyu chura ambaye alikuwa amebaki juu ya ile shimo la taka ni kama marafiki ambao wao wakiona kwamba umeshindwa katika biashara fulani, katika shughuli fulani, wanakuambia give up, lakini sio kwa lengo zuri, ni kwa lengo la kwamba wewe ufe sasa na yeye aweze kuanza kusifika. Au alikuona kwamba unasifika zaidi, basi yeye aanze kupokea zile sifa ulizokuwa unazipokea. Umeona? Kwa hiyo jaribu kuwa na selection nzuri ya marafiki katika maisha yako. Na imani kwa mafunzo haya matatu katika kisa hiki kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza katika maisha yako. Na mimi ningependa kujua umejifunza kitu gani katika video hii au katika kisa hiki. Komenti chini niweze kujua, lakini pia kama kuna jambo lingine ambalo ungependa mimi niweze kuliongelea katika YouTube channel yangu, usiache kuweza comment na mimi nitakuweza kuandalia somo ambalo litakufunza katika maisha yako. Ulikuwa na mimi Lazaro Samuel, naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.